Bwana, mambo vipi? Hii ni SNS Sport na nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kukupatia sport updates zote ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa michezo, hususani hapa kwetu ndani Tanzania na nje ya nchi, pamoja na viunga vyote ambavyo michezo mbalimbali inaendelea kuinguruma. Sasa baada ya kukupatia updates mbalimbali juu ya tetesi za usajili huku na kule hapa Tanzania katika klabu ya Yanga na klabu nyingine, pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusu swala la Bernard Morrison kwa Yanga pamoja na swala la Carlos Carlinho pia kwa Yanga, bado chokochoko zinaendelea kuwa nyingi, na hapa nimekusogezea updates nyingine ambapo klabu ya Yanga SC inasema kwamba haitambui mchezo wa Julai 3, 2021 dhidi ya klabu ya Simba SC, ambapo inaeleweka kwamba mchezo huu ulipangwa kuchezwa nyuma kidogo na ilitokea sintofahamu ambapo mchezo huo ulihairishwa na kusogezwa mbele mpaka kufikia tarehe Julai 3 mwaka huu, ambapo afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kwenye ratiba yao wao wanatambua kuwa wamebakiwa na michezo minne pekee, ambapo ameongeza na kusema kwamba Jumapili hii klabu ya Yanga itakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon Chamazi. Kwa mujibu wa taarifa za ndani zinadai uongozi wa Yanga ulipokutana na TFF uliwaambia kwamba kucheza mchezo huo ni kuvunja kanuni, hivyo basi wakaombwa watumie busara. Baada ya kuombwa Yanga watumie busara, klabu hiyo pia ikaiomba TFF watumie busara kuhusu swala la makamu mwenyekiti wa Yanga aliyefungiwa miaka 5 asijihusishe na soka, Bwana Frederick Mwakalebela, ambapo TFF walikataa. Sasa ndipo inasemekana kwamba Yanga nao wakakataa pia kucheza mchezo huo kwa madai ya kwamba ni kuvunja kanuni ambazo wanazisimamia TFF. So mpaka hivi sasa Yanga wakiwa wanazungumza juu ya michezo yao hawautaji kabisa mchezo huo dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwenye list ya michezo yao wa Yanga hawautambui mchezo huo. Hayo ni moja tu kati ya mambo ambayo yanaendelea na tutaendelea kupatia updates zaidi kama likitokea lolote juu ya ishu hiyo. Sasa ikiwa yote hayo yanaendelea upande wa Yanga, upande wa Simba wenyewe kocha wao mkuu Didier Gomes Da Rosa yeye ameendelea kuwaambia mashabiki waandae kusuti na wakae mkao wa ubingwa na wasibabaishwe na yoyote yule mtaani. Simba wanahitaji pointi 13 katika mechi zao 8 walizobaki nazo ili kutangazwa kuwa mabingwa msimu wa 4 huu mfululizo. Gomes alisema anajua kwamba wanaweza kuzipata pointi hizo kufikia mwisho mwa msimu huu, lakini hataki kusubiri hati wakati huo wote ufike. Alisema tulianza kazi ya kutafuta alama hizo katika mechi dhidi ya Namungo ambazo tulifanikiwa. Wakati huo huo tunaenda ugenini tena Mwanza kuwavaa Ruvu Shooting. Nina imani tutachukua alama nyingine, alisema kocha wao mkuu Gomes. Na malengo yao makubwa ni kubeba ubingwa. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa inaongoza nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 64 wakicheza michezo 26, michezo mitatu nyuma ya klabu ya Yanga ambao wao wamekwisha kucheza michezo 29 na wana alama 61, huku Azam wakicheza michezo 30 wakiwa na alama 60 na Biashara United wanashika nafasi ya 4 wakiwa na alama 30, wakiwa na alama 45 kwa michezo 30, na Simba anakwenda kucheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambapo mchezo wa kwanza Simba walipoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo hivi leo wanahitaji kwanza kulipiza kisasi kwa Ruvu Shooting ambao kupitia msemaji wao Masau Bwire wamejitamba kwamba hawawezi kuruhusu kufungwa, bali mpango wao ni kubeba alama 6 msimu huu kwa Simba. Kwa hiyo Simba wana kibarua dhidi ya Ruvu Shooting ili waweze kushinda na kuendelea kujiweka sawia katika kulinda pointi zao ili waweze kujiandaa vema kwa ajili ya kubeba kombe hilo la ligi kuu ama ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni SNS Sport, mimi ni Outland Mudu. Hadi next time, asante kwa time yako.